Kwa sababu unasema upendezwe na kifo cha mtu yeyote afaye katika dhambi. Bwana, fuatilia neno lako ndani ya mioyo ya watu wao Bwana. Sifa na utukufu zikurudie, maana unastahili. Tunashuka chini Bwana, ili wewe ukainuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amina. Kama na Biblia yako, fungua kitabu cha Matendo 3:19.
Kitabu cha Matendo 3:19
Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 19 nasema,
nasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe,
tubuni basi mumregee ili dhambi zenu zipate kufutwa.
sipate kuja katika za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 19, maandiko yanasema tubuni basi mkamgeukie Mungu ili dhambi zenu zifutwe. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19, maandiko yanasema tubuni basi mkamgeukie Mungu ili dhambi zenu zifutwe.
Tubuni basi mumgeukie Mungu ili dhambi zenu zifutwe. Maneno haya waliyazungumza wakina Petro. Maneno haya yalizungumzwa na wafuasi au mitume wa Yesu Kristo, maana walimwona Yesu Kristo alikuwa anatenda, alikuwa anasema, na wao pia wanatenda neno hilo hilo kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu. Mitume hawa walipokuwa wanafanya uinjilisti, walipokuwa wanatangaza neno la Mungu, waliiga kile ambacho Yesu alikisema na kukitenda. Je, mitume walisemaje walipokuja katika sehemu kama hii yenye watu? Mitume hao walisemaje? Na sisi leo tunakopi maneno yale yale ya mitume ambayo walisema, ili wewe na mimi hatukuwepo kipindi hicho, lakini sasa hii tupo na maneno yale yale yatatumika. Maneno hayo yanasema hivi, hebu sikia maneno hayo ambayo Yesu alisema watu watubu, mitume wamesema watu watubu, na sisi pia tumepokea neno hilo hilo, ili wewe upate kusikia. Matendo ya Mitume 3:19.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 19, tubuni, tubuni basi mkamgeukie Mungu dhambi zenu zifutwe.
Tubuni, tubuni basi mkamgeukie Mungu, dhambi zenu zifutwe.
Tubuni basi mkamgeukie Mungu dhambi zenu zifutwe.
Tubuni basi mkamgeukie Mungu, dhambi zenu zifutwe. Ukiishi katika maisha ya dunia hii, ujue siku moja wewe na mimi tutatoka katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu tutatoka, hata kama tunaupenda, hata kama tunaukumbatia, lakini kaa ukijua ulimwengu huu utatoka. Lakini tumepewa masharti, tumepewa masharti au tumepewa neno la Mungu na kujitambua, maana tukitoka njia ni mbili, aidha uende kwa muumba wako au aidha uende kwa mpinga Kristo, kwa mpinga neno la Mungu, Shetani. Lakini uamuzi wa ufanya sasa ukiwa katika mwili huu, ukiwa katika asili ya udongo ya mwili huu. Je, ni wewe? Je, ni wewe ambaye uko ndani ya kanisa, ambaye uko ndani ya msikiti, lakini matendo haya bado hujayaacha na unaamini ukienda kanisani, ukienda msikitini, au ukijisomea Biblia yako nyumbani, au Ukiishi tu maisha ya ukimya, lakini kama bado unatenda matendo haya, leo hii Yesu alisema watu watubu, mitume alisema watu watubu, nasi pia kupitia neno hilo hilo Yesu anasema watu watubu. Kama watenda matendo haya na uko ndani ya kanisa, uko ndani ya msikiti, uko sehemu yote ile, kama watenda matendo haya na unaamini uko katika njia ya sawa, we au uko katika usawa, Mungu anataka utubu. Matendo gani hayo? Matendo gani hayo ambayo unayatenda ukiwa ndani ya kanisa, unayatenda ukiwa ndani ya msikiti, unayatenda ukiwa hata peke yako? Wagalatia 5:19. Kama unatenda matendo hayo, jiangalie, jichunguze, bado haujaokoka, bado hauna Mungu, bado hauna Yesu. Wewe ukifa jehanamu ni yako kama unatenda matendo hayo. Wagalatia 5:19.
Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Mungu anasema, lakini matendo ya mwili ni dhahiri,
Mungu anasema, lakini matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili yanaonekana. Ni yapi hayo?
nayo ni haya: uasherati,
Ndiyo, uasherati. Je, umeolewa au umeoa, lakini bado una mpango wa kando? Je, umefika umri wa kuolewa, umefika umri wa kuoa, lakini bado unatenda tendo la ndoa kana kwamba wewe umeruhusiwa? Kama watenda tendo la uasherati, kama watenda tendo la uasherati, uwe ndani ya kanisa, uwe ndani ya msikiti, uwe pale yote ile, uwe hata kama unahubiri, lakini kama wewe ni msherati, lakini kama wewe ni msherati, Yesu anakuambia utubu. Yesu anakuambia utubu.
uchafu,
Uchafu wa aina yoyote ile, uchafu wa aina yoyote ile, uchafu waweza ukawa unasujudu au unaabudu au unasema ni wa Mungu, lakini unatumia mipira ya kujamiiana.
Uchafu.
Uchafu inaweza kuwa kwamba wewe ni kijana hujaoa, wewe kijana hujaolewa, lakini umeshiriki tendo la ndoa, kisha unamwambia yule msichana, toa hiyo mimba, toa hiyo mimba, na uko ndani ya kanisa, uko ndani ya msikiti, lakini unashauri itolewe. Huo ni uchafu. Uchafu mwingine kuwa na zana tu potofu juu ya mwingine. Uchafu wa mawazo yako mabaya, uchafu fikra zako. Je, wewe una uchafu gani ambao bado uko nao, ambao bado unautumia? Je, katika biashara yako? Je, katika biashara yako utende haki? Mizani yako unaiba? Una ukweli katika biashara, lakini uko ndani ya msikiti, uko ndani ya kanisa, eti Bwana Yesu asifiwe, eti unaabudu Mungu mmoja, lakini bwana uchafu unatenda. Unazaa mtoto, unakataa mtoto wako, unasema hapana, mimi huyo mtoto simtaki. Mtoto mpaka anakuwa chokola, baba yake uko hai, mama yake uko hai.
Kingine, ufisadi.
Ufisadi wa aina yoyote ile, aidha maneno, aidha katika biashara, aidha katika kweli, wapokea fedha ili useme uongo, na wanasema umeokoka, na wanasema unaenda kanisani, na wanasema ni pasta, na wanasema ni mtu wa msikiti, lakini ufisadi uko nao. Biashara umepewa kitu.
Tamani umepewa cha bei rahisi, umenunua, wewe unauza mara tatu, unauza mara tatu ya hicho kitu ambacho unakiuza. Huo ni ufisadi.
Ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu, ibada ya sanamu, Januari mpaka sasa hivi mwezi wa tano huu, hatukujui wewe ni wa kanisa au wa msikiti, maana soko na wewe kazi yako imekuwa sanamu, kazi yako imekuwa sanamu. Hakuna hata siku moja unaenda kuabudu Mungu. Kazi yako imekuwa sehemu kama Mungu wako. Wewe mgonjwa ndio soko unafunga, hiyo ni sanamu ndani ya moyo wako, kwa kuinamia sanamu ya Mama Maria, kuinamia sanamu ya Mama Maria, eti unainamia, hiyo ni sanamu iliyo ndani ya moyo wako. Yesu anasema otobo, otobo, otobo.
uchawi,
Je, wewe ni mchawi? Je, wewe ni mchawi? Kila baada ya mwezi waenda bara, kila baada ya mwezi waenda kwa babu, eti unachukua kamti, kimti, kimti au kiilizi unakiweka kwa biashara yako. We ni wewe. Siku hizi uchawi kwa aina nyingi, baada kumwamini Mungu na Bwana Yesu Kristo akujalie toba na uamini damu yake. Leo hii unaamini chumvi, unaamini chumvi na unaamini maji. Unachukua chumvi na maji waingizia biashara yako, imepewa na mchungaji. Hiyo ni ilizi. Mwamini Mungu na Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo ndiyo yenye nguvu.
ndio,
Yesu anasema ninyi ndio chumvi ya ulimwengu.
ndio,
Wewe unachukua chumvi yenyewe unaweka biashara yako, wewe ni mchawi na pasta wako ni mchawi.
ndio, ndio.
Maji unywe, kisha uende chooni ukatoe. Lakini leo unaamini maji katika biashara yako, wewe ni mchawi au una tofauti na mganga? Wewe alikuwa kwa mganga na unajificha ndani ya kanisa na unajificha ndani ya msikiti, kumbe wewe ni mchawi namba moja.
Uadui,
Uadui, wewe una chuki tu, wewe una chuki tu. Mwenzio akiuza wewe unachukia, mwenzio akivaa wewe unachukia, mwenzio akitembea wewe unachukia. Yaani wewe mtu wa chuki, chuki imekujaa ndani ya moyo wako, lakini unapatikana kanisani, unapatikana msikitini. Ondoa chuki yako, tubu na chuki yako. Wewe una chuki, hata jirani yako mruhusi. Customer anakuja, unafanya kana kwamba umuoni kwa sababu ya chuki. Yesu anasema watu watubu, wewe mwenye chuki utubu.
ugomvi, wivu,
Ugomvi, wivu, ugomvi, wivu. Wewe kila unachokiongea ugomvi, kila unachoongea wivu, ugomvi, wivu. Wewe ukionekana ni ugomvi, ukikaa ukiongea, ukitoka baada ya wiki moja ugomvi,
wivu, hasira, fitina, faraka, usla, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana nayo, nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
wivu, hasira, fitina, faraka, usuna, ulafi, ulafi na mambo mengine yanafanya hayo. Nawaonya kama nilivyokwisha kuonya kabla kwamba watu watendao mambo jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anasema watu Waliotenda mambo kama hayo hautaurithi ufalme wa Mungu. Tumezoea kufarijiwa, tumezoea kufarijiwa, eti ukifa waje wakuombee kwa kaburi lako, eti waje wakuombee kwa kaburi lako, ukakae mahali pema peponi. We mchawi, we mtu fitina, we mtu wa mimba, wewe watembea na bwana wenyewe na uke wenyewe, wewe unashindwa kutunza familia yako, eti umekufa leo, aje mtu yoyote akuombee. Ndio maana Yesu ametutuma kama alivyotuma mitume, anasema hivi 3:19, sikia hiyo,
Matendo ya Mitume 3:19.
sikia hiyo,
Tubuni basi
tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe.
mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe,
Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe,
zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana.
zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana, kwa kuwepo kwake Bwana. Basi ukitubu kwa kuacha, ukitubu kwa kuacha kwa imani, kisha Yesu anasema hivi, ili dhambi zako ziondolewe. Yesu anasema hivi 26:23 Mathayo, ukishatubu dhambi zako, sasa kuna hatua unataka uchukue ambayo Yesu alisema, ambayo Yesu anataka ujue. Yesu alisema hivi, kuna kitu Yesu atakwenda kukitoa ndani ya mwili wake baada ya kutubu kwa kuacha, kisha kuamini huyu Yesu kwa kile ambacho anakwenda kukitoa. 26:28 Mathayo.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu
Yesu anasema baada ya kutubu, baada ya kutubu kwa kuacha, kwa kuchukia maovu yote, Yesu anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu
imwagikayo kwa ajili ya wengi,
imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Yesu amemwaga damu. Yesu amemwaga damu. Yesu damu yake ilimwagika baada ya kutubu, kisha upate msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Neno hili si baadhi tu eti wa Kristo peke yao, si baadhi tu ya watu fulani fulani. Hapana, hapana, hapana. Neno hili la watu wote, neno hili la watu wote. Mathayo 17 mstari wake ni wa pili. Neno hili wewe tu likatae.
17 mstari wa pili.
Yes.
Yes. Akageuka.
Si Mathayo. Si Yohana. Mwongele Yohana, Yohana, Yohana.
Yohana 17 mstari wa pili.
Ndio.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili,
Sikia, Yesu anasema kama vile alivyopewa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili, usijitoe ukasema mimi ni wa sehemu hili, mimi ni wa imani hii. Watu wote wenye mwili,
ili kwamba wote
Ili kwamba wote uliompa
uliompa awape uzima wa milele,
awape uzima wa milele,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wapate, awape uzima wa milele.
ili kwamba wote uliompa wapate, awape uzima wa milele.
Je, wewe ni Muislamu uko hapa? Neno la toba la kufaa. Je, wewe ni Mkristo uko mahali hapa? Neno la toba la kufaa. Wote wenye mwili, wote wenye mwili, acha kupuuza, acha upuuzaji, acha upuuzaji. Tubu, mwamini Yesu, tubu, mwamini Yesu, kwa sababu Yesu yeye ndio njia, ukweli na uzima. Na John 14:6. Yesu ukifa usijidanganye, hakuna njia utakayoingia mbinguni isipokuwa umwamini Yesu Kristo kwa wote wenye mwili. Ukikataa shauri yako. John 14 verse 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ni njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ni njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haji kwa Baba, haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Sawa, manabii walikuja, mitume walikuja, lakini hakuna hata mmoja aliyesema yeye ndio njia. Yesu anataka toba, mitume anataka toba, utubu kisha umwamini Yesu Kristo.
Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako, na kwa neno lako mahali hapa Bwana. Mungu uliowapa masikio ya kusikia, wacha wakasikie katika jina lake Yesu Kristo Bwana. Nenda ukaongee nao, ondoe upuuzaji Bwana, watambue kwamba Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19 imeandikiwa sisi na tunaonywa sisi Bwana, tupate kutubu na tupate kurejea, ili Yesu atakapokuja tupate siku za kufurahishwa Bwana, katika uzima wa milele, katika paradiso yako Bwana. Mungu, nenda ukanene nasi Bwana, nenda ukanene nao Bwana, na ukaonyeshe Bwana, mwanadamu atakapoondoka hapa hakuna kurekebisha chochote Bwana. Huu ndio muda wa kutubu na kuiamini damu ya Yesu Kristo. Asante kwa wote na kwa vyote, kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amina.